Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Beka Flavour, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Shwari, kwanza pole na msiba.
Bwana tushapoa.
Labda kidogo ungetufahamisha enzi za uhai wa marehemu ulikuwa unamfahamu vipi, ukaribu wako?
Enzi za uhai wa marehemu nilikuwa namfahamu kama msanii mwenzangu, lakini pia nilikuwa namfahamu kama bro wangu, yani brother ambaye yuko smart, yuko fresh na kila mtu, sio msanii mwenzie tu, hata watu wa kawaida wa raia tuseme, yani mashabiki wake. Ni mtu poa sana. Kwa hiyo hivyo yani ni mtu fresh, ni mtu poa kwa kila mtu, alikuwa hana ule usanii wa kutuna, kuvimba, sijui yeye msanii hivi, hizo ana yes.
Mara ya kwanza unapewa taarifa za msiba wake ulikuwa wapi na ulipokeaje taarifa hizo?
Mara ya kwanza taarifa nilizipata nikiwa nyumbani jana usiku saa 8. Mimi jana nilikuwa niko studio na session. Kwa nilipotoka studio nimerudi, nimefika nyumbani getini, kipindi nasubiri kufunguliwa geti. Nikatoa simu yangu nikawa nimefungua Instagram naangalia, nikakutana na picha imepostiwa. Bwana Sam Wa Ukweli amefariki. Sijaamini, nikampigia simu yule mtu ambaye ameposti ile picha. Nikamwambia kweli bwana amefariki, amefariki saa 7 usiku. Wapi nyumbani alikuwa? Nikamwambia nini tatizo? Akasema sijui mwenyewe tatizo nini. Nikampigia Amri kwa sababu ninachojua mimi Amri ndio meneja yake ambaye alikuwa kwa wote, Amri za business. Akaniambia bwana kweli amefariki, alikuwa anaumwa, alikuwa anasumbuliwa kama muda mrefu kidogo nyuma. Nini tatizo? Akaniambia alikuwa anaumwa malaria na UTI. Nikamwambia basi sawa. Nikawa na huzuni mkubwa, nimesikitika sana, nikashindwa hata kulala mpaka asubuhi. Nimebaki na yani siamini yani tukio lolote, kwa sababu limekuwa ghafla kwangu. Nadhani hata kwa wasanii wengine au watu wengine limekuwa ghafla ghafla sana. Sam amefariki. Nikawa na vitu vingi navikumbuka, kwa sababu ukiacha tu usanii wake, kupenda muziki yake kama msanii mwenzangu, lakini nilikuwa napenda maisha yake anavyoishi, yani lifestyle yake. Ni mtu wa watu, kila mtu mtu wake. Sisi tulikutana naye mara ya kwanza kabisa Msata, tulikuwa na show sisi ya moto. Show yetu, lakini alikuja ku show love na akaimba pale, tulikuwa tunafanya live. Lakini mara mwisho kabisa nilikutana naye mimi na yeye tu East Africa Radio. Tulikutana, alikuja kutambulisha wimbo wake. Tuliongea mengi na tulikuwa tumepanga hadi tufanye project moja, nyimbo. Lakini kulingana mimi nilikuwa busy na mizunguko yangu na yeye busy na mambo yake, ikashindikana. Mwisho wa siku ndo kimetokea cha kutokea, manake Mungu katenganisha yote ambayo tuliyapanga. Lakini naweza kusema neno moja kwamba hii ni kazi yake Mungu, hainaga makosa. Yeye ametangulia tu. Tunachotaka kujua kwamba kila mmoja, kila binadamu atakufa na ataiacha dunia hii. Kwa hiyo mwenzetu ametangulia tu, tumuombee akapumzike mahali pema peponi. Hivyo yani.
Kwa hii nyakati hii fupi ambayo uliwahi kukutana naye kwenye maisha yake ya uhai, kipindi yuko hai, ni kitu gani unakikumbuka sana ambacho maybe kinaacha pengo sana kwenye maisha ya Sam baada ya kufariki?
Unajua kila binadamu akifariki basi yani kuna kuaga ndo kafariki na hakuna kitu kingine kitakuja kizibe pengo lake. Ukizungumzia kitu ambacho nakikumbuka au nitakuwa nakikumbuka zaidi ni sauti yake kwenye tasnia ya muziki. Sauti yake kwenye tasnia ya muziki na sura yake, najua siwezi kuiona tena, nitaishia kuiona kwenye picha, siwezi kuiona tena live kama ninavyoonana na wewe hivyo. Na sauti yake nitaishia kuisikia kwenye CD na sehemu zingine, lakini siwezi kuisikia live kama vile tulikuwa tukikutana tunaongea, au mipango yetu tulikuwa tunakiongea, labda tukakutana studio tutengeneze wimbo na mipango mingine mingi. Kwa hiyo tamkumbuka kwa vitu vingi sana.
Kwa namna moja ama nyingine, kifo chake kimekufundisha nini?
Kimenifundisha kama mimi mtoto wa Kiislamu, nakumbushwa, sio mimi tu, lakini tunakumbushwa Watanzania, watu wote, binadamu wote duniani tunakumbushwa. Anapokufa mtu mwingine kwa dini yetu ya Kiislamu, manake tunakumbushwa sisi wengine pia tutakufa vile vile. Yaani kuna wakati tutafika na mimi nitakufa, kuna wakati tutafika na wewe utakufa, na kila mtu atakufa. Kwa hiyo inabidi tujiandae sasa, tukifa tunaenda wapi? Kufikia wapi huko tunakoenda? Hakuna anayejua kifa anaenda wapi zaidi ya vitabu tu vinatuambia kuna pepo na moto. Kwa hiyo anatakiwa tujiandae kwa ajili ya pepo, sio moto. Kwa hiyo mtu anapokufa tunapata fundisho kwamba jamani, tujiandae hapa duniani kwa kutenda mambo yaliyo mema, kufanya vitu vizuri, yani vya kumpendeza Mwenyezi Mungu na hivyo yani tuishi na watu vizuri safi. Kwa sababu ikitokea tukio kama hili, kama Sam angekuwa anaishi na watu tofauti tofauti, yani anaishi nao kwa mabifu bifu, nadhani kusingekuwa hata hivi. Unaona kuna watu wamefika na naamini wengine watafika wasiofika, wasanii hata watubaki, kwa sababu Sam ni kipenzi cha watu na mwanamuziki mzuri, anaimba vizuri. Mimi nilikuwa nikijifunza pia kupitia nyimbo zake. Kipindi Sam anatoka mimi hata kuimba bado yani hivyo sijachanganya. Naimba tu mtaani, niko shuleni huko Morogoro, lakini nilikuwa naimba nyimbo zake sana. Kwa hiyo amekuwa kama ni kioo ambacho nilikuwa namwangalia mpaka leo nikakutana naye akawa rafiki yangu tena rafiki, vitu kama hivyo.
Ujumbe kwa ndugu, jamaa, marafiki na wote walioguswa na msiba.
Ujumbe ni hivyo, tunatakiwa tujue kwamba kuna kufa, lakini pia tujifunze kuishi vizuri na kila binadamu ambaye Tunajuana naye hata tusiojuana naye. Yani na hata na nyumbani tunakoishi, majirani na kitu kingine, lakini pia tusimsahau Mwenyezi Mungu, kuna kufa.
Asante sana kwa time yako.
One love baba.
Kayumba, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari, kwanza pole na msiba.
Asante sana.
Tuongelee ukaribu wako wewe na Sam Wa Ukweli enzi za uhai yake ulikuwaje?
Au kwa wangu mimi nasema kweli ni msanii mwenzangu ambaye nishakutana naye studio, tukashare mawazo katika kazi yake. Ni mtu ambaye yani ni mcheshi sana bro yule. Ila ndio hivyo tena, si unajua.
Labda mnawasiliana hapa katikati kabla hajafariki?
Mahusiano yapo, tunawasiliana sana na mara mwisho nilikutana naye katika invest fund hivi tulikutana, akanambia mdogo wangu mimi katika ni moja ya mafans wako sana katika kazi zako. Pambana, endelea kufanya muziki mzuri. Yaani mtu ambaye mwana sana ni.
Na msiba huu hapa uliupokea ulikuwa wapi na ulivyopokea ilikuwaje?
Nilikuwa nyumbani, yeah, mida saa 7 hivi. Unajua sio wasanii hatulali mapema. Unajua. Yeah, nikaona status ya boss wangu amempost Sam. Nikamuuliza vipi, amekweli amekufa huyu jamaa? Kunijibu. Nikamtumia message boss manager yake ambaye ni Amri the Business. Akanambia kweli Sam amefariki. Ndio hivyo tena. Ukaona watu wanapost post, nikaona da kweli jambo lipo serious.
Na wakati mnawasiliana labda alishawahi kukwambia labda anaumwa, na kama aliwahi kukwambia alikwambia anaumwa nini maybe?
Kiukweli hatujawahi kukaa kuzungumza masuala ya maradhi yake au nini, kwa sijui chochote.
So msiba huu wa Sam Wa Ukweli umekugusaje wewe kama msanii ambaye bado upo kwenye game ya Bongo Flava?
Umenigusa sana kwa sababu kwanza ni mtu ambaye namfahamu. Hatuache usanii, ni mtu ambaye namfahamu. Tushakutana mara nyingi, tunapiga story. Kwa ni mtu ambaye yani yupo, yani nina ukaribu naye zaidi, kwa lazima iniguse.
Na umesema pia mlikuwa mnakutana studio session mara nyingi, mshawahi labda kufanya kazi pamoja pia?
Hapana, sio kufanya naye, sio kubahatika kufanya naye kazi.
Ngoma ambayo aliwahi kuandika pia ukaweka uandishi wako?
Hakuweka uandishi wangu, ndio maana nikwambia tushakutana studio tukashare mawazo.
Ngoma hiyo haijatoka bado.
Bado hajatoka. Hakutoa bado.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Bado tupo kwenye msiba wa Sam Wa Ukweli na nimekutana na PNC, moja kati ya wasanii wa kongwe kwenye game ya Bongo Flava. PNC, mambo vipi?
Shwari, niambie kaka.
Shwari. Kwanza pole sana na msiba.
Nashukuru pia pole kwa sababu msiba wa kwetu wote.
Wakati unapokea taarifa za msiba ulikuwa wapi na ilikuwaje pia?
Mimi ilikuwa jana nilikuwa kwa Max Maizo, leo nimeamka asubuhi nakuta watu wanaongea. Tulikesha studio, tulilala studio niseme. Naamka asubuhi nakuta watu wanapiga simu, wanapigiana simu, bana kuna msiba, kuna msiba. Nikajiuliza, nikawa namuuliza, kuna meneja pale anaitwa Lawizo. Nikamuuliza umefiwa? Bana kuna taarifa nimezipata hivi na hivi na hivi. Na ndio akanihadisia. Baada ya kidogo tu, yani hapa namaliza kuongea naye, message zikaanza sasa kufungua, sababu simu nilizima nikawasha, zikawa zinaingia. Ndio nikawa napokea taarifa mbalimbali, nikajua nikawa nimepata hiyo taarifa ya msiba, lakini kiukweli sikuwa na imani sana bado kwa wakati huo. Baada ya watu wengi sana kuongea ndio nikaamini, nikajua kweli, kwa sababu sijawahi kusikia mimi Sam labda anaumwa wala nini. Nimekuja kuona kama ni kitu cha ghafla kimetokea tu, mtu unaambiwa kafariki. Alikuwa anaumwa, lakini mwisho wa siku mimi imani yangu inavyonituma, unajua tukiachia manyimbo yetu nini, unajua tu mtu labda yuko sawa. Juzi kati katoa tu wimbo wake, leo nasikia mtu kafariki. Kwa hiyo inakuwa kama ni kitu cha surprise sana
Ulikuwa una ukaribu wote na Sam wakati yuko hai?
sana sana. Tumekuwa naye marafiki ni kitambo sana, tulikuwa tuko karibu mpaka alikuwa yani mara ya mwisho tumeachana ilikuwa ni kwa Mazuu pale, na kuna wimbo ameuacha, nafikiri hajawahi kutoa kabisa kwa Mazuu pale. Ni mtu ambaye ni wa karibu kwa sababu mimi nilikuwa niko karibu sana na meneja wake Amri the Business, na huyo ndio alinifanya mpaka mimi nikawa karibu na Sam, japokuwa mimi Sam nilikuwa ni shabiki ambaye ninamkubali toka alivyotoa wimbo wake Sina Raha. Unajua kuna unaweza kuwa msanii lakini kuna mwenzako pia anafanya kitu kizuri unakipenda cha kwake. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakipenda kitu alichokuwa kikifanya.
Na hii hapa kuwa wasanii mnakuwa washikaji, mna ukaribu, lakini kwenye vitu kama kuumwa hamwambiani, mnakuja kushtuka tu huyu mtu amefariki. Ni ile tu kwamba mtu anayeumwa anakuwa msiri, au ule ukaribu wenu unakuwa tu kwenye kazi na sio kwenye mambo maisha mengine ya kawaida?
Unajua kwa maisha tu ya kawaida inategemea. Inawezekana tu mtu anaweza kaa, kwa mimi naweza nikasema kwa mimi binafsi hivi. Sisi wasanii unajua kama sehemu mmekutana mbugani, masimba kwa masimba, mnakuwa kila mtu anaonekana ni mtu fulani, ni mtu fulani. Kwa hiyo ni ile mtu kuonyesha tatizo lako kwa mwenzako kiukweli waga inakuwaga ni nadra sana kwa sisi kiukweli, mpenzi wa Mungu, kumwambia mwenzako mimi na tatizo hapa, sina hela leo, hata shilingi 10 mfukoni sina, naomba unisaidie hata 100, inakuwaga ni ngumu sana mpaka tatizo lije lionekane mtu anatakiwa kuchangiwa labda kitu fulani. Lakini sisemei kwa kitu kibaya, inawezekana ni kwa sababu tushajijengea sisi ni watu sio wale wa ushirikiano kama wenzetu Bongo Movie. Bongo Movie wanakuwa wako karibu sana, ndio maana kuna kamati zinakuwa gepo za nini na nini na nini, lakini si Bongo Flava tunachukulia tulivu washikaji ndio hivyo, washikaji. Haina ile nguvu sana, ushikaji wetu haunaga ile power kivile, lakini unaweza kuwa na tatizo mtu unashindwa kumwambia mtu kwa sababu nahisi atanianza kunichora yule. Umeona? Kwa hiyo hata mimi naweza nikawa na tatizo langu wewe huwezi kulijua. Mwisho wa siku ndio unakuja kulijua kupitia labda tukio limetokea. Ni vile tu hatunaga tu kawaida, sio watu wa Bongo Flavour ile ukaribu kuweka vile na kuelezana matatizo yetu, tofauti na wenzetu wa Bongo Movie. Lakini mimi kweli nilikuwa sijajua kama hata mwenzangu anaumwa. Mimi najua siku zote watu tuko happy tu, tuko vizuri.
Na so far msiba huu umekugusaje? Na chochote cha kuambia ndugu jamaa na marafiki ambao wamekutwa na msiba huu?
Kwa wakati huu, kwa kipindi hiki kigumu ni kupeana mioyo tu kiukweli, kwa sababu na yaliyopangwa pia na Mwenyezi Mungu ni matokeo tu, kwa sababu hakuna anayebaki milele. Sisi wote yani unaona tunapishana tu, leo ameanza huyu, kesho utasikia yule. Kuna mwingine analala anaota tu ameshakufa. Kwa hiyo yani haya ni hapo yataendelea kuwepo. Sisi hakuna anayedumu kwenye maisha. Kama wewe uliumbwa kwa udongo na utarudi huko.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.